Ama ukipenda mchoraji anafahamika kama Ramadhan Njuguna. Shukran sana Ramadhan kwa kuweza kuungana nasi asubuhi hii ya leo. Labda moja kwa moja tuingie katika kazi ambayo unafanya. Labda umefanya kazi hii kwa muda gani, uchoraji?
Naam, kwa majina naitwa Ramadhan Njuguna na jina la usanii najiita Rams Art kutoka Kawangware, kutoka kwa eneo la Kawangware. Kwa muda ambao kwanza ningependa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kushukuru kwanza TV na ya KBC kwa kunialika hapa kwa kipindi cha Kudzacha. Kwa hivyo mimi muda ambao nimefanya kazi hii ni miaka 7 kwa sasa.
Miaka 7.
Yeah.
Consistently kwamba ni kuchora tu unafanya kuchora ama unajishughulisha na kazi zingine ambazo labda zina supplement ile pato yako?
Unajua siku zote unaambiwa vijana ama maisha mwanadamu lazima ukuwe na side hustle. Na side hustle mi bado nafanya kando na kuchora, nafanya sign writing, bado Arabic calligraphy naandika, bado design, bado nafanya kutengeneza banner, poster, bado nafanya video editing bado. So inabidi lazima kila mwaka you need to lazima u develop skill yani kila mwaka ukiwa kama ni msanii. Naam.
Kwa hivyo ukiwa msanii lazima kila mwaka unakuwa na kitu kipi ambacho unaweza kufanya, basi tu kuhakikisha kwamba ile pato lako unaweza kuidiversify.
Yeah,
Kama hujauza picha basi kuna pato kutoka labda kwa design, sio?
Naam.
Aha. Labda uchoraji ama ustadi huu ni kwamba ulienda shule ukasoma ukafikia ama ni self taught wenyewe wanavyosema?
Kwangu ni self taught na nilianza kuchora nikiwa shule. Nilianza kuchora nikiwa shule kuanzia darasa la nane nikafika form 4 nikawacha kidogo. Wakati nilimaliza ndo nilikuja nikakutana na rafiki yangu ambaye ni Brian, yeye ndo alikuwa sana sana anachora ile kukaa, mnaenda exhibition unajionea picha nini, lakini kando, wakati nilimaliza shule nilianza kufanya kazi ya upishi, chef. So nilikuwa nafanya upishi nikakaa nikafanya kama zaidi ya miaka kama 3, nikarudi nikaacha, ndo nikaingia kwa
Kwa uchoraji na kwenye sanaa ya uchoraji.
nikaingia kwa uchoraji ya naam.
Kwa hivyo ulivyoanza, labda ulianza kuchora kwenye karatasi kabla uingie kwenye portrait na hii canvas, kama vile baadhi ya kazi ambazo uko nazo leo asubuhi. Ulianzaje na uka progress kivipi kutoka labda, naamini kwamba wengi tunaanza kuchora kwa karatasi na kalamu, sio? Na zile greens unazichora zile square ndogo ndogo, uliprogress vipi mpaka ukafika katika hali ambayo unafanya portrait kubwa kama zile tunaona nyuma yako?
Naam. Naam, kwanza nilianza na karatasi. Lazima unaambiwa mtoto mdogo ama ukianza kitu lazima uanze kutambaa kwanza.
Naam.
Lazima utambae. So lilitambaa kwanza, lilianza kwa makaratasi, unabeba mabox saa zingine. Sasa challenge ilikuwa inafika unakuta zinanyeshewa. Mahali niko ilikuwa mahali mnaenda kudisplay zinanyeshewa. So unaangalia zimenyeshewa zimeenda. So hizo challenges zikikuja zinanyeshewa, alafu pia exhibition mahali unaenda unapata wanakupatia ile challenge ambayo pia na wewe inabidi unajaribu kuboresha kazi yako, kwa sababu hizi zinaweza kaa zaidi ya miaka, lakini karatasi ikiguza maji inaharibika.
Inaharibika.
So ndio ikabidi nianze kuingia kwa rangi mpaka kwa sasa.
Na labda inachukua muda gani kuweza kujua na kuendeleza ufanisi wa kuchora kama na rangi kutoka kwa labda penseli?
Okay, muda inachukua naweza sema labda italingana na picha yenye unachora.
Naam.
Italingana na picha. Kama ni portrait, painting ama abstract, naona kuna ya mama hapa, kuna simba, kuna zingine za abstract kama hiyo yenye iko nyuma yangu. So inalinganaga na picha ambayo unachora. Kama ni portrait italingana na details ambazo ziko kwa picha yenyewe.
Naam.
Kama kuna zingine ni simple, unaona. So na zingine zinachukua kama wiki kama 2. Kuna yenye ilikuwa nimechora mtangazaji anaitwa Suleiman Nyeri. Kama yake ilichukua wiki 2.
Hii hapa CEO, lakini hapa alikuwa bado mbonge mbonge, hakuwa na kaki CEO kama sasa.
Naam.
Sijui kamera gani itaipata hii hapa mwenyewe CEO, kamera gani itampata CEO wetu? Haya, naambiwa nipinde kidogo.
Na
Kwa hivyo hii picha ya CEO ilikuchukua, watu namuita CEO ama mimi namuita CEO kwenye kipindi Kudzacha.
wiki 2.
Kwa hivyo picha ya Suleiman Yeri ilikuchukua Wiki 2 kutengeneza.
Wiki 2, naam, wiki 2.
Na labda ni kwa kuwa haina vijumba jumba nyumba, haina, ni picha tu yake yeye mwenyewe alivyokuwa amejaajaa.
Naam. Naam.
Basi ndio hiyo CEO mwenyewe amejaajaa kwenye picha. Kwa hivyo hii picha ilikuchukua wiki 2. Size gani hii?
Hiyo naweza sema ni A3.
Hii ni A3.
Yeah. Okay, imepita kidogo but ni 70 by 60 centimeter.
Aha. 70 by 60. Na kuna baadhi ya kazi yako ambayo naona kidogo inakuwa ni ngumu zaidi na labda itachukua muda zaidi kuweza kuchora, kama ile picha ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga pale, naona kuna gari nyuma.
Yeah, 70 by 60.
Ukiangalia kwa umbali utafikiria ni picha imepigwa na kamera, lakini kazi ambayo ulichora wewe labda ilikuchukua muda gani, na ni picha, ni abstract ama uliitoa wapi?
Ya kwanza hii ni inaitwa portrait. Picha ya mtu ni portrait.
Aha.
Alafu kama ni muda ilichukua mwezi moja.
Mwezi mzima.
Mwenye alinipa ni huyu kijana mwenye ako opposite, mwenye ako na yeye anaitwa Oburu, kijana anaitwa Brian, mtoto wa ndugu yake Raila, Mheshimiwa Raila.
Naam.
So yeye ndo alinipatia picha ndo nikachora. Naam.
Kazi nzuri, kazi safi.
Asante, asante.
Je, picha ikiwa na vitu vingi kama hiyo picha ambayo tumetoka kuzungumzia sasa hivi, kuna jengo, kuna vibanda banda pale kando, kuna gari, kuna magari ambayo yameweza kuegeshwa. Itakuwa ina gharimu zaidi, maanake naamini kwamba kazi yake ni zaidi, ama gharama ni sawa? Gharama ni kulingana na size ya picha yenyewe.
Gharama naweza sema kwa Kiingereza naweza sema art is expensive. Art is expensive.
Naam.
Vitu zote za art zinakuwa bei kali. So unakuta hata mtu akianza kuuziwa, unakuta picha kuna zingine zinaweza kuwa zinauzwa milioni 1, zingine 500, 500,000, zingine 50,000, wengine 20. So wewe unakuta mtu amechukua tu maybe rangi amemwagilia hivi alafu amemaliza. Kwa hii picha rangi yake unakuta mkebe moja ina kama ni kala, kwa mfano rangi ya nyekundu, mkebe moja unakuta ni 4,500.
Naam.
Sasa kabla ununue rangi nyekundu, manjano, nyeupe, nyeusi, unaona unajikuta umetumia karibu 20,000 ku yeah.
Inakuwa ni ghali. Okay.
Pesa ambayo unakuwa umetumia yote.
Na mtazamaji anafahamika kama Ramadhan Njuguna. Tutakuwa tunazungumza mengi zaidi tukiangazia baadhi ya kazi ambazo amefanya. Vile vile atatuambia pale ambapo anapatikana, iwapo mtazamaji pale nyumbani ungependa kuona kazi safi kama hii aliyomtengeneza CEO Suleiman Yeri hapa. Kazi safi kabisa. Hii ni wakati ambayo bado alikuwa kidingidingi, yani amejaajaa kwenye picha.